Mheshimiwa Spika, mwenendo wa ugonjwa huu wa korona ni hatari sana. Tungeomba serikali kama inaweza kuwasamehe madaktari walioko magerezani na wauguzi wa afya, Mheshimiwa Spika, ili waje tuungane nao watusaidie wakati huu. Vile vile kama inaweza serikali, madaktari na wauguzi waliostaafu kama inaweza kuwapa mkataba wa muda, Mheshimiwa Spika, inaweza ikatusaidia sana. Maana yake wapiganaji wetu sasa hivi kwenye hii vita, Mheshimiwa Spika, ni wauguzi wa afya, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunaomba vile vile wenzetu wa idara ya afya, kuna zahanati au hospitali ambazo wamezifunga. Tungewaomba sana kama wanaweza muda huu wakarekebisha masharti ili hospitali hizo na zahanati ziendelee kuhudumia watu, Mheshimiwa Spika. Itatusaidia sana, manake hali ilivyo kama sio watu wetu wa afya na Wizara ya Afya kufanya udhabiti, ni vizuri watusaidie sana sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda vile kuungana na wewe juzi hapa wakati wa mchango na Mama Tibaijuka na Mheshimiwa Ngeleja waliliongea sana suala la dawa za kienyeji. Ni kweli Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukipambana na mafua kwa muda mrefu sana, na wenyeji wanao utaalamu wa mafua. Sitaki kusema kwamba ni korona, lakini ni vizuri wenzetu wa Wizara ya Afya wakafikiria sana suala la kuongea na wenyeji ili kupata mahala pa kuanzia. Kutegemea tu, Mheshimiwa Spika, kwamba tunategemea kwamba lazima dawa ipatikane Ulaya au chanjo, ni kazi ngumu sana. Ni vizuri wataalamu wetu waungane na wenyeji ambao wamekuwa wakipambana na mafua kwa muda mrefu sana kabla ya dawa za kizungu hazijaja. Itatusaidia sana, Mheshimiwa Spika, kupambana na hili tatizo. Najua wote tunakuwa na maneno yanayoongewa mitaani kwamba inawezekana watu weusi wanaweza wakajidhibiti wenyewe au nini, lakini ni vizuri wataalamu wa afya wasiogope, na wasiogope kabisa kutamka kwamba kitu hiki kiko hivi kwa kuogopa kwamba labda watavunja taaluma yao. Hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni vizuri watamke kabisa kwamba kitu hiki kinaweza kuwa hivi, kitu hiki kinaweza kuwa hivi. Itatusaidia sana, Mheshimiwa Spika. Sasa hivi kuna mkanganyiko mkubwa sana, kila mtu anaamka na la kwake. Matokeo yake watu wetu wanakuwa kwenye wakati mgumu sana. Ni vizuri watu wa Wizara ya Afya wawe na msimamo ambao utatuendesha vizuri kukumbana na hili tatizo. Mheshimiwa Spika, kuna hizi mashine za oksijeni, Mheshimiwa Spika. Tungeomba wataalamu wetu wa afya watoe relief kidogo. Kama mtu anaweza kutengeneza hata kama ina capacity ndogo, waruhusiwe. Kama za zamani zipo, zifanyiwe marekebisho, Mheshimiwa Spika. Kusema tu kabisa tunahitaji kupata kitu kipya. Tunaona wenzetu wa Ulaya ambao wameendelea na ndio wanatengeneza, wameshindwa kabisa, mashine hazitoshi. Endapo tatizo hili litatokea, tunaweza kuwa kwenye wakati mgumu sana. Tunaomba sana wenzetu wa afya, serikali iruhusu kama watu wanaweza kuagiza, iwakilie haraka ili hili tatizo tuweze kukabiliana nayo, Mheshimiwa Spika. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mbowe ameeleza vizuri kwamba suala hili ni bora tukajiandaa nalo. Hatuna namna yoyote ambayo tunaweza kukabiliana nayo, maana yake liko kwa jirani zetu, lakini vile vile natuathiri kiuchumi. Mheshimiwa Spika, ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Afya akaitisha kongamano ambalo litajumlisha wataalamu wote, watu wa pharmacy, watengeneza madawa, lakini vile vile na waganga wa tiba za asili, ili waweze kukaa pamoja, Mheshimiwa Spika, tuweze kupata nini hasa kilichoko ndani ambacho kinaweza kutusaidia wakati tunasubiri dunia ifanye nini. Mheshimiwa Spika, nachukua nafasi hii kumpongeza Mkuu wa Mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Spika, Mkuu wa Mkoa wa Mtwara amekuwa akifuatilia hoja zetu bungeni. Mheshimiwa Spika, tulikuja hapa na hoja ya spiriti ambayo ni gongo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amechukua gongo ile ameipeleka kwenye maabara, Mheshimiwa Spika, na kwenye maabara imeonekana inafaa kuliko spiriti zilizopo. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Afya sasa, kwa kuwa wananchi wetu hawawezi kununua hizi sabuni tunazotumia ambazo zina alcohol asilimia 65, Atamke basi wananchi kwa muda huu wa dharura wanaweza kunawia gongo ili kuzuia hilo swala la corona. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hii sanitizer tunayonawia, Mheshimiwa Spika, ina alcohol asilimia 65 na gongo ina alcohol asilimia 55. Basi Mheshimiwa Waziri wa Afya kama anaweza kutoa sasa hivi msamaha huo ili iweze kutusaidia, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Jamani, anayechangia ni profesa, naomba mumsikilize vizuri. Wengine hamjui hata alcohol content ya gongo.